Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Unajua sheria ziko wazi, Gilbert.
Naam.
Sheria namba 14 ndio inazungumza habari ya pigo la penalty. Na kwenye hii sheria kuna vipengele vitatu.
Mm.
Kipengele cha kwanza zinazungumza utaratibu, procedure ya namna gani ambapo penalty inatakiwa kupigwa, na hapo ndipo inamgusa goalkeeper. Hii kipengele cha kwanza kwenye sheria namba 14 ya pigo la penalty inasema hivi, naomba nisome.
Sawa.
The ball must be stationary on the penalty mark and the goal posts. Crossbar and goal net must not be moving. Yani mpira unapoenda kupigwa lazima uwe umetulia, lakini pia kwenye eneo lake kile kialama kile ambacho ni mita 9.15 sawasawa na yadi 10 au miguu ya mtu mzima 11.
Kwenye eneo lake. Naam. Naam.
Crossbar ule mtambaa panya wala goal post, hii milingoti ya pembeni haitakiwi kuwa inafanyaje, inacheza, wala neti zake hazitakiwi kuwa zinacheza cheza.
Nacheza cheza.
Sasa mbele yake nasema the player taking the penalty kick must be clear identified. Mchezaji anayetakiwa kwenda kupiga penalti anatakiwa awe anajulikana kwamba ni huyu. Ndio maana wachezaji wengine wote wanapaswa kuwa nje ya lile eneo la 18 ili yule anayepiga penalti ajulikane kwamba ni huyu.
Sawa.
Ingawa inaruhusiwa, filimbi ikishapigwa, tachi ya kwanza ikienda ikifanyika na mchezaji ambaye yuko ndani ya 18, anaweza kuingia mchezaji mwingine ambaye yuko nje ya 18 akafanyaje? Akafunga, sababu tayari mchezo unakuwa mpira uko mchezoni. Sasa kilichokuwa kinazungumzwa hasa na ambacho kilikuwa kinamgusa hata kipindi kile cha
Ngao.
ngao, ile mashindano madogo ya ngao kwa ajili ya kupata mshindi wa ngao ya jamii, ikiko hapa.
Mm. Naam.
The defending goalkeeper must remain on the goal line. Goalkeeper anayezuia au anayedaka lazima abakie kwenye ule mstari wa goli. Kwenye maeneo gani? Facing the kicker, huku anamwelekea mpigaji wa penati, between the goal posts until the ball is kicked, mpaka mpira utakafanyaje?
Toka mguuni
Utakapopigwa. The goalkeeper must not behave in any other way that unfairly distract the kicker. Kwa mfano anatakiwa abakie bila kumtishia, kumsumbua mpigaji.
kumsumbua, yeah, kumbugudhi.
Ehe. Hata kugonga gonga unafanya goli
Mm. Yaani unatakiwa utulie, kaa kwenye eneo lako.
hairuhusiwi. Ehe, hiyo hairuhusiwi. Sasa ambacho kwa kinazungumzwa ni kwenye hili eneo la goalkeeper kwamba goalkeeper lazima abakie kwenye eneo lake. Sasa kipengele hiki hapa naomba nikiseme nini kwa haraka haraka hapa.
Kimekimbia hicho. Kionekani sasa.
Tunakitafuta.
Salamu. Chalamanda.
Chalamanda huyo. Hiki hapa kinasema hivi: when the ball is kicked, wakati ule mpira unapigwa na mpigaji, the defending goalkeeper must have at least part of one foot touching in the line with or behind the goal line. Wakati mpira unaenda kupigwa na mpigaji, angalau mguu mmoja wa goalkeeper unapaswa kuwa kwenye goal line.
Sawa. Usalie kwenye sawa.
Goal line ni ile ya ule mstari unaoonyesha kwamba hapa ndio goli, mpira ukizidi unakuwa umeingia.
Mstari ule chini. Sawa.
Ile mistari ya pembeni kwa inaitwa touch line, ile ya mpira ukitoka unakuwa unarushwa.
Sawa.
Anasema angalau mguu huu mmoja uwe kwenye hiyo, kwenye hilo, kwenye kwa juu ya ule mstari au nyuma ya ule mstari, manake usio umekaa umeenda mbele.
Mmoja usalie. Mm.
Sasa ukienda kwenye picha ya marejeo wakati Chalamanda anacheza ile penalti, uangalie mguu wa Chalamanda wa nyuma ulikuwa juu ya goal line au ulikuwa uko nyuma ya goal line au ulikuwa uko mbele ya goal line?
Ulikuwa juu pale.
Ulikuwa juu ya goal line. Kwa hiyo kilichofanya mpaka penalti irudiwe, kama waamuzi wameamua irudiwe, ni swala la wachezaji wengine kuingia kwenye eneo la pigo la penalti, ile eneo la 18, kabla Saido hajafanyaje, Hajagusa mpira. Lakini kama ni kwenye waliamua kwa sababu ya mguu wa Chalamanda kwamba ulikuwa umeondoka, uliondoka mmoja wakati mwingine uko kwenye goal line, maana yake Chalamanda bado yuko ndani ya utaratibu wa pigo la penalty.
Na kwenye wachezaji kuingia hapo ni wachezaji wote au inakuwa ni kwa
Haruhusiwi hata mchezaji mmoja. Yaani sio wote, hata mmoja au kugusa.
Inamaanisha kwa nazungumzia kwa timu yoyote ile kwa
Yes, au uwe ni mpinzani, uwe ni wewe ambaye umepewa nafasi ya kupiga pigo la penalty, mchezaji yoyote yule, yaani unaambiwa abakie goalkeeper pamoja na mchezaji, mwamuzi awe anafanyaje? Anashuhudia hilo pigo. Kwa hiyo filimbi ikipigwa, wachezaji wakaingia kabla ya mpigaji kupiga ule mpira, na tendo la kupiga ule mpira linahesabiwa kwamba mpira umepigwa wakati mpira umeanza mwendo. Kwa hiyo kwa mfano akienda akawa kauweka mguu wake pale kaugusa tu mpira haujaanza kutembea, maana yake pigo halijafanyaje? Halijatokea. Lazima lirudiwe. Mpira ukianza kutembea tu, tafsiri yake kwamba pigo limeshakuwa kwenye limeshafanyika. Kwa hiyo kama kurudiwa kwa penati, kitu pekee ambacho kina qualify, kina nini? Kinahalalisha pigo kupigwa sio kwa sababu ya Chalamanda. Chalamanda mguu wake mmoja unaonekana kuwa bado uko juu ya goal line.
Alitimiza yale masharti.
Alitimiza ile sharti kwamba at least mguu mmoja uwe juu ya goal line. Lakini wale walioingia ndio ambao walivuruga utaratibu wa pigo la penalti. Unajua sheria ziko wazi Gilbert.
Naam.
Sheria namba 14 ndio inazungumza habari ya pigo la penalti. Na kwenye hii sheria kuna vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza zinazungumza utaratibu, procedure ya namna gani ambapo penalti inatakiwa kupigwa. Na hapo ndipo inamgusa goalkeeper. Hii kipengele cha kwanza kwenye sheria namba 14 ya pigo la penalti inasema hivi. Naomba nisome.
Sawa.
The ball must be stationary on the penalty mark and the goal posts. Crossbar and goal net must not be moving. Yani mpira unapoenda kupigwa lazima uwe umetulia, lakini pia kwenye eneo lake kile kialama kile ambacho ni mita 9.15 sawasawa na yadi 10 au miguu ya mtu mzima 11.
Kwenye eneo lake. Naam. Naam.
Crossbar ule mtambaa panya wala goal post, hii milingoti ya pembeni haitakiwi kuwa inafanyaje? Inacheza, wala neti zake haitakiwi kuwa zinacheza cheza.
Nacheza cheza.
Sasa mbele yake nasema the player taking the penalty kick must be clear identified. Mchezaji anayetakiwa kwenda kupiga penalti anatakiwa awe anajulikana kwamba ni huyu. Ndio maana wachezaji wengine wote wanapaswa kuwa nje ya lile eneo la 18 ili yule anayepiga penalti ajulikane kwamba ni huyu.
Sawa.
Ingawa inaruhusiwa, filimbi ikishapigwa, tachi ya kwanza ikienda ikifanyika na mchezaji ambaye yuko ndani ya 18, anaweza kuingia mchezaji mwingine ambaye yuko nje ya 18 akafanyaje? Akafunga, sababu tayari mchezo unakuwa mpira uko mchezoni. Sasa kilichokuwa kinazungumzwa hasa na ambacho kilikuwa kinamgusa hata kipindi kile cha
Ngao.
ngao, ile mashindano madogo ya ngao kwa ajili ya kupata mshindi wa ngao ya jamii, hikiko hapa.
Naam.
The defending goalkeeper must remain on the goal line. Goalkeeper anayezuia au anayedaka lazima abakie kwenye ule mstari wa goli. Kwenye maeneo gani? Facing the kicker, huku anamwelekea mpigaji wa penati, between the goal posts until the ball is kicked, mpaka mpira utakafanyaje?
Toka mguuni.
Utakapopigwa. The goalkeeper must not behave in any other way that unfairly distract the kicker. Kwa mfano, anatakiwa abakie bila kumtishia, kumsumbua mpigaji.
Kumsumbua, kumbugudhi.
Ehe. Hata kugonga gonga unafanya goli
Tikisika pia, yani unatakiwa utulie, kaa kwenye eneo lako.
hairuhusiwi. Ehe, hiyo hairuhusiwi. Sasa ambacho kwa kinazungumzwa ni kwenye hili eneo la goalkeeper kwamba goalkeeper lazima abakie kwenye eneo lake. Sasa kipengele hiki hapa naomba nikiseme nini kwa haraka haraka hapa.
Kimekimbia hicho. Kionekani sasa.
Tunakitafuta.
Salamu. Chalamanda.
Chalamanda huyo. Hiki hapa kinasema hivi: when the ball is kicked, wakati ule mpira unapigwa na mpigaji, The defending goalkeeper must have at least part of one foot touching in the line with or behind the goal line. Wakati mpira unaenda kupigwa na mpigaji, angalau mguu mmoja wa goalkeeper unapaswa kuwa kwenye goal line.
Sawa. Usalie kwenye sawa.
Goal line ni ile ya ule mstari unaoonyesha kwamba hapa ndio goli, mpira ukizidi unakuwa umeingia.
Mstari ule wa chini. Sawa.
Ile mistari ya pembeni kwa inaitwa touch line, ile ya mpira ukitoka unakuwa unarushwa.
Sawa.
Anasema angalau mguu huu mmoja uwe kwenye hiyo, kwenye hilo, kwenye juu ya ule mstari au nyuma ya ule mstari, maana yake usio umekaa umeenda mbele.
Mmoja usalie.
Sasa ukienda kwenye picha ya marejeo wakati Chalamanda anacheza ile penalti, uangalie mguu wa Chalamanda wa nyuma ulikuwa juu ya goal line au ulikuwa uko nyuma ya goal line au ulikuwa uko mbele ya goal line?
Ulikuwa juu pale.
Ulikuwa juu ya goal line. Kwa hiyo kilichofanya mpaka penalti irudiwe, kama waamuzi wameamua irudiwe, ni swala la wachezaji wengine kuingia kwenye eneo la pigo la penalti, ile eneo la 18 kabla Saido hajafanyaje, hajagusa mpira. Lakini kama ni kwenye waliamua kwa sababu ya mguu wa Chalamanda kwamba ulikuwa umeondoka, uliondoka mmoja wakati mwingine uko kwenye goal line, maana yake Chalamanda bado yuko ndani ya utaratibu wa pigo la penalti.
Na kwenye wachezaji kuingia hapo ni wachezaji wote au inakuwa ni kwa
Haruhusiwi hata mchezaji mmoja. Yaani sio mchezo wote, hata mmoja au kugusa.
Inamaanisha kwa nazungumzia kwa timu yoyote ile kwa
Yes, au uwe ni mpinzani, uwe ni wewe ambaye umepewa nafasi ya kupiga pigo la penalty, mchezaji yoyote yule, yaani unaambiwa abakie goalkeeper pamoja na mchezaji, mwamuzi awe anafanyaje? Anashuhudia hilo pigo. Kwa hiyo filimbi ikipigwa, wachezaji wakaingia kabla ya mpigaji kupiga ule mpira, na tendo la kupiga ule mpira linahesabiwa kwamba huu mpira umepigwa wakati mpira umeanza mwendo. Kwa hiyo kwa mfano akienda akawa kauweka mguu wake pale kaugusa tu mpira haujaanza kutembea, maana yake pigo halijafanyaje? Halijatokea. Lazima lirudiwe. Mpira ukianza kutembea tu, tafsiri yake kwamba pigo limeshakuwa limeshafanyika. Kwa hiyo kama kurudiwa kwa penati, kitu pekee ambacho kina qualify, kina nini? Kinahalalisha pigo kupigwa sio kwa sababu ya Chalamanda. Chalamanda mguu wake mmoja unaonekana kuwa bado uko juu ya goal line.
alitimiza yale masharti.
Alitimiza ile sharti kwamba at least mguu mmoja uwe juu ya goal line. Lakini wale walioingia ndio ambao walivuruga utaratibu wa pigo la penalty.
Haya, sawa. Na tafsiri nzuri sana Geoffrey Mwamnyanyi, bila shaka kwa ambao unasikiliza umenufaika na swala hilo. Tukiwa tunakamilisha pia hapa, Geoffrey Mwamnyanyi, nilikwambia kwamba utakuja kugusia kuhusiana na Onana kwa dakika ambazo amecheza, kile ambacho amekionyesha na kwa nini Onana, kwa sababu watu wamekuwa wakimzungumza kwamba hatuoni ile thamani yake ambayo walikuwa wanaitegemea, lakini kwa kocha Benchikha ambaye amekuwa akimpa nafasi kwa hii leo, kitu gani cha ziada ambacho umeona kimeongezeka kwake?
Nafikiri tulikuwa tunazungumza hapa, kilichoongezeka kwa Simba kikubwa ni kwanza work rate ya wachezaji. Ukiwaangalia wachezaji wa Simba sasa, ile hali ya kutembea uwanjani imepungua. Unaona wakiwa wanacheza wanakimbia. Wakati umemuuliza Salama swali la kwa nini Moses Phiri hajaonekana kwenye mchezo wa leo, ni ngumu kumuona Moses Phiri akifanya vile vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya wakati ambapo Kagera Sugar wote wako
Maeneo muhimu. Naam. Kwao.
kwenye eneo lao. Yaani ndio maana utawaona sana Ngoma akicheza, Saido akicheza, kwa sababu wao ndio wanakuwa na mpira muda mwingi, wanatafuta mahali pa kufanyaje, pa kupeleka. Utauona mpira zaidi ukienda kwa Shomari Kapombe au Mohamed Hussein, kwa sababu wanajaribu kuifungua safu ya ulinzi. Ama ili Moses aweze kucheza ule mpira mara nyingi kama wanacheza wengine, lazima atoke kwenye ile position yake arudi huku chini ambapo wachezaji wa Kagera hawapo.